Bwana wanangu, inakuwaje? This is Konde Boy.
Harmonize ameweza kushutumiwa kwamba ananunua views, na moja kati ya video ambayo watu wengi wameweza kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho anakiona ni baada ya Anjella kuweza kupata views milioni 1 ndani ya siku mbili. Ifahamike tu kwamba nyimbo ambayo aliweza kuiachia Anjella ambayo inafahamika kama Sina Bahati iliweza kukaa masaa kadhaa hivi ikiwa na views wachache sana kama 200,000. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jinsi ambavyo kwa sasa Harmonize amekuwa akinunua views. Nikueleweshe tu kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia nyimbo yake pamoja na Focalistic, ni moja kati ya nyimbo ambayo imekaa muda mrefu kidogo ikaweza kupata views milioni 1, ni ndani ya siku 4 hivi ndio ikapata views milioni 1. Sasa ya Anjella ambayo ni msanii kutoka Konde Gang, msanii wa Harmonize, yenyewe imeweza kukaa kwa siku 2 tu ikafikisha views zaidi ya milioni 1, na ni moja kati ya swala ambalo limeweza kuzungumzwa na mashabiki wengi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa nikufahamishe tu kwamba Harmonize ameweza kuwajibu WCB kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumziwa. Kwanza kabisa Baba Levo aliweza kufunguka na kusema kwamba views zimegoma huko, Harmonize kaishiwa hela na hivyo hawezi tena kununua views, na ndio maana tunaona linki zimekuwa nyingi sana wakitumiwa, na Mwijaku pia aliweza kuhusishwa kwa sababu linki ya nyimbo ya Anjella ilikuwa kwenye profile ya Mwijaku, yani tunaongelea hapa kwenye Insta yake, yani kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuiweka hiyo linki ya nyimbo mpya ya Anjella. So maneno yakawa mengi sana upande wa pili, WCB wakazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akinunua views, na ni kitu ambacho kimezungumziwa sana hasa baada ya Anjella kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku, wakaweza kuishindanisha na hiyo nyimbo ambayo ameweza kuiachia Diamond Platnumz, nyimbo ya Mapiano, moja kati ya dude ambalo limeendelea kufanya vizuri. Lakini kwenye upande wa views watu wamezungumza ya kwao na kusema kwamba Anjella kaweza kumzidi Diamond Platnumz kuweza kufikisha views, kwa sababu nikufahamishe tu kwamba kwa sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa wakifuatilia sana masuala ya views milioni 1, na kila mmoja amekuwa akishindana sana kuweza kufikisha views milioni 1 kabla ya masaa 24. Lakini kwa Diamond Platnumz baada ya kuachia nyimbo yake pamoja na Focalistic imechukua muda mrefu kidogo kufikisha views milioni 1, na hiyo ndio sababu ambayo upande wa Konde Gang akiwepo Mwijaku wakaanza kuzungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz kapigwa fimbo na Anjella, msanii mdogo sana, na ndicho ambacho aliweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya Baba Levo kuweza kusema kwamba Anjella ameshindwa kununuliwa views na Harmonize. Mwijaku akasema kwamba usishindane na watoto, unaelewa? Yani Diamond Platnumz ashishindane na watoto. Hapa mtoto alikuwa anamaanishwa Anjella kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi yake. Kiukweli huko kwenye mitandao ya kijamii mambo yamezidi kuwa ya moto, na Harmonize ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hapa tunaongelea kwenye Insta yake, huko Insta story imeweza kupendeza sana baada ya Harmonize kuweza kuposti video hizi ambazo unazitizama hapa na kuzungumza maneno ambayo watu wengi pia wamejaribu kufuatilia kile ambacho alikuwa anakisema Mwijaku, lakini pia kile ambacho aliwahi kukizungumza Baba Levo baada ya kuona design kama views wameganda na vitu vingine haviendelei. Nikukumbushe tu Harmonize ni kwamba ana concert yake, moja kati ya concert ambayo itakuwa kubwa kwa upande mwingine kwa sababu amekuwa akipromote, lakini pia hao Sick wameendelea kufanya kazi na Harmonize, na Harmonize amekuwa kama brand ambassador. Tuliona video ambazo aliweza kukabidhiwa na kuwa brand ambassador kabisa. Sasa swala zima ambalo limezungumziwa hapa ni kuhusiana na Harmonize kumnunulia views Anjella. Unahisi ni kwa nini haya mambo yameendelea, na unahisi ni kwa nini watu wengi sana wanazungumzia kwa Harmonize kuweza kununua views? Kwa Anjella design kama ilionekana nyimbo yake haiwezi kupata hao views, lakini baada ya muda fulani tumeona hao views wameweza kufika, yani milioni 1 imeweza kufikishwa ndani ya siku 2. Hapo ndio maswali mengi yakawa. Nikukumbushe tu baada ya Anjella kuweza kutambulishwa alikuwa anapata views wengi sana, na kitu ambacho kilizungumziwa ni kwamba upepo wa Anjella umepotea. Hasa tufahamu kama kuna uhalisia wowote kama Anjella kweli ananunuliwa views na upepo umepotea, yani hafuatiliwi tena. Alizungumza Baba Levo na kusema kwamba toka Zuchu ametoka mpaka saa hii hajawahi kushuka, ameendelea kufanya vizuri sana. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tuendelee kumpa nafasi Anjella kwa sababu anaendelea kufanya vizuri sana, na katika nafasi ambayo yupo Anjella ni nafasi kubwa sana na imemfanya yeye azidi kufanya vizuri sana. Hayo ni maoni ambayo yamekuwa yakitolewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini swala la Anjella kuweza kumzidi views Diamond Platnumz limekuwa ni kubwa sana. Natamani pia nipate maoni yako kupitia video hii ambayo unaitizama hapa. Tuambie unahisi ni kwa nini Anjella ameweza kumpiga bao Diamond Platnumz kwenye hizi nyimbo mbili ambazo zimeweza kuachiwa kwa sasa, kwa sababu huko YouTube ndizo ambazo zimeendelea kutrend. Una maoni gani? Unahisi ni kwa nini Anjella amezidi kuwanyoosha huko baadhi ya wasanii kwenye upande Wa views, ingawa ni msanii ambaye bado tunaweza tukasema ni msanii mchanga sana, na hivyo kumshindanisha na mtu kama Diamond Platnumz inakuwa sio picha nzuri kabisa, haileti maana hata kidogo. Tuwashindanishe na akina Zuchu, au si ndio? Ni moja kati ya kitu ambacho kimezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na ni kikubwa sana, kimezidi kufuatiliwa na watu wengi sana kutokana na jinsi tu ambavyo maisha yamezidi kuendelea na watu wanazidi kufuatilia hiki ambacho kinaendelea. Maoni yako ni nini hasa? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Instagram huko tunapatikana as Bongo Touch, lakini pia unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram kama jsgram_tz, utakuwa umetisha zaidi.